Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, The Last Three. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Oxbadus alikuwa amejitokeza tena kwa mtaalamu TXO pale hospitali na akamwonyesha picha ya mtu ambaye alikuwa amemuua shangazi wa taifa, na akamwambia mtaalamu TXO kwamba jeshi la polisi halina uwezo wa kumpata huyu mtu, ila mimi na wewe tunaweza kumpata. Kama utakuwa tayari utaniambia, tumtafute na tumpe haki yake. Oxbadus alimwambia TXO. TXO alishapumzika kisha kama amemgeukia Oxbadus. Hujaniambia unaitwa nani? Niite Oxbadus. Tutaonana wakati mwingine. Oxbadus alifungua mlango wa gari akawa ameshuka na kuondoka. TXO alibaki akiwa anashangaa binti alimwachia simu. Alishindwa kumuita kwa sababu eneo hilo halikuruhusu watu kuitana kwa sauti kubwa. Simu ilikuwa na picha ya Simon Tilalila, mdunguaji aliyemuua shangazi wa taifa. Hivi sasa ilikuwa inaenda kuwa zamu yake. Oxbadus na TXO walikuwa wanaunganisha nguvu na kumwendea mdunguaji huyo. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu hii hapa ya tatu kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni George Daktari SR. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye nakusimulia, na Simulizi Mix wenyewe ndo nasababisha mchongo mzima wa kuipata simulizi kwa njia ya sauti ni kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App au WhatsApp 0677062012. Unajipatia simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho. Twende pamoja katika sehemu hii ya tatu kujua nini kiliendelea. Samson Tilalila alikuwa ndiye mdunguaji aliyekuwa amempiga risasi Ana Winga Kit Katinako. Oxbadus alithibitisha hilo baada ya kufanya uchunguzi eneo la mita 200 kutokea eneo alilokuwa amepigiwa risasi shangazi wa taifa. Oxbadus alichunguza eneo hilo baada ya kupiga hesabu ya eneo alilokuwa mlengwaji na eneo alilokuwa mlengaji kwa kutazama majengo marefu yaliyokuwa karibu na daraja hilo la kituo cha mapenzi. Hesabu zake zilizaa matunda baada ya kuokota ganda la risasi chini ya ghorofa refu la Cortex. Kwenye jengo hilo ndipo mdunguaji alipokuwa ameweza kupanda na kupata uwiano sawa wa kuweza kumdungua mtu. Baada ya kazi alijinyakulia kituo cha pesa na kuenda kuponda starehe na wanawake huku akiwa ni mnywaji mzuri sana wa pombe kali. Oxbadus alikuwa anafuatilia nyendo za askari huyo hatua kwa hatua. Mpaka sasa tambua, licha ya kuwa Samson Tilalila alikuwa anapenda sana pombe na wanawake, ila hakuwa anarudi nyumbani kwake na wanawake, wala hakuwa akirudi nyumbani kwake akiwa amelewa. Yeye ni moja kati ya watu wachache walioelewa palipoandikwa kunywa kiasi. Alikunywa kuichangamsha akili, ila kwenye upande wa wanawake Samson Tilalila alikuwa anapenda sana kubadilisha wanawake. Kwenye mtindo wa maisha anaoishi sasa hivi hakuwa anarudia mwanamke. Akifanya naye mapenzi mara moja, basi hawezi kurudi tena kufanya naye mapenzi. Alikuwa anafanya hivyo akiwa na sababu zake. Oxbadus aligundua pia kwamba askari huyo hakuwa akitumia simu. Alikuwa na mtu ambaye alifanya mawasiliano na watu, kisha mtu huyo alikuwa analeta taarifa kwa mdunguaji huyo. Pia Oxbadus aligundua Samson Tilalila alikuwa anataka pesa nyingi sana kwa kazi moja pekee. Na ndio sababu Boni Tegeze Dulango alimtumia kwa kazi moja pekee. Alishindwa kumpa kazi nyingine kwa sababu ya gharama kubwa sana ya mdunguaji huyo. Samson Tilalila ukimtizama kwa nje alikuwa ni kama binadamu mzembe, ila ukimpeleza utagundua kwamba alikuwa yuko makini sana. Oxbadus alikuwa anangoja simu ya TXO ili waingie mtaani kumtimbia askari huyo. Upande mwingine wa simulizi yetu ni kwa bilionea Robert Idodi. Alifika kwenye mtaa wa Meko lilipo duka la Mzee Bogozo. Alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni wapi walipofikia. Taarifa za shambulizi la uwanja wa ndege alizipata, lakini hazikuleta matumaini kwa sababu waliotumwa ndio waliokufa. Mzee Bogozo alipomuona bilionea huyo alimkaribisha dukani kwake kama ilivyo ada. Walikaa kwenye benchi la mbao na kumsikiliza ni kipi ambacho kimemleta dukani hapo usiku huo. Nataka kujua vijana wamefikia wapi mpaka sasa hivi. Kazi imekuwa ngumu sana hapa mwishoni. Kama tungejua ni heri tungeanza na huyo mtu wako huyo. Asijakuelewa, nataka kusema vijana wameshindwa ni vipi? Hawajashindwa, ila kazi inaenda taratibu sana na bahati mbaya sana tumekuwa tukipoteza vijana kila siku. Kama mtashindwa kumua Maki Nikoneti basi mtanirudishia kiasi changu cha pesa. Bilionea Robert Idodi aliongea kwa sauti mpaka akajishtukia mwenyewe. Mzee Bogozo alivua barakashi yake na kumpa flashi aliyokuwa ameweka kwenye kichwa chake. Ndani ya flash hii kuna nakala ya video chache kati ya nyingi ambazo tumerekodi ukiwa pamoja na sisi tukiwa tunapanga mipango ya hii kazi. Sasa utachagua wewe kama tukupe hiyo pesa yako au hizo video tuziachie, au tusubiri mpaka kazi itakapokuwa tayari.
Unaweza kwenda kuziangalia hizo video ukiwa kwa nyumbani na familia yako. Mzee Bogozo alijibu kwa jeuri kubwa sana. Bilionea Robert Dodi alikuwa ameingia kwenye msara. Hakujua watu hao wako vipi kiundani. Mzee Bogozo alimpa mfano tu vile namna ambavyo walivyo watu hao katika uhalisia wao. Basi basi basi, nitasubiri mpaka itakavyokuwa imefika mwisho. Sina haraka na ili tena. Jifunze kujiheshimu unapokuwa unafanya kazi na wakubwa wenzako, sawa? Kama unahisi pesa yako inaweza kumuua huyo mtu, kwa nini ulileta kwetu? Rudi nyumbani utulie na uache kusumbua watu usiku wa manane kama huu. Mzee Bogozo alikuwa amekerwa sana na tabia ya mtu huyo. Kwake aliona kama vile dharau. Na ndio maana aliamua kumtolea kauli kalikali. Bilionea Robert Dodi alinyoa na kuwa mdogo kama mchicha. Mbona juta kurupuka kuwapa pesa watu hao? Alijiuliza mara mbili mbili. Mzee Bogozo alishamwambia sio rahisi kumua Macmillan Connect. Ilikuwaje akabeba pesa na kuipeleka kule? Alijiona mjinga sana, ila ilikuwa imeshatokea. Hakuona namna zaidi ya kusubiri kuona kama kweli inaweza kuja kutokea. Aliondoka kinyonge sana. Mzee Bogozo alimtimua na hakutaka kumuona kwa kauli yake ya kutaka kudai pesa wakati kazi bado inafanyika. Twende upande wa Tito. Alipozinduka alikuwa amechelewa. Alipotaka kuinuka na kupiga kelele alipigwa pigo moja takatifu akatulia kama maji ya mtungini. Alikuja kuzinduka baada ya kufungwa kwenye kiti kisha akawa amemwagiwa maji ya baridi sana. Alishangaa kujikuta akiwa amefungwa kwenye kiti cha chuma na kuzungukwa na watu 8 ambao hakuwahi kuwaona hata siku moja. Mapigo ya moyo wake alienda mbio baada ya kuhisi hawa ni watu wabaya na wanataka kumfanya kitu kibaya. Habari yako kijana. Sauti nzito ya Macmillan Connect kama imemsalimia na kumfanya ageuze shingo yake kumtazama mtu huyo. Sura yake ilikuwa ngeni kwake, kwani alihisi kwamba amewahi kuiona sehemu au amewahi kukutana naye mara, japo alikuwa hakumbuki ni wapi. Basi Natije amekwenda na sasa hivi tunaweza kuwatafuta waliokuwa wamekatisha uhai wake kwa kushirikiana na wewe. Macmillan Connect kama ameongea kwa upole sana kwa akiwa anafungua kamba kwenye mikono ya kijana huyo. Tito alinyosha mikono yake baada ya kufunguliwa kamba, kisha kama amefungua mwenyewe kamba alizofungua miguuni, huku akiwa anawatizama watu wao waliokuwa wamemzunguka kwenye chumba hicho chenye mwanga hafifu. Macmillan Connect alimpa mkono kijana huyo ili wasalimiane, ila aliukataa. Arashimaya alileta kiti na wawili hao wakawa wamekaa wakiwa wanatizamana. Naitwa Macmillan Connect, ni mwandishi wa vitabu. Nadhani sura yangu sio ngeni kwako. Umewahi kuniona mahala popote na hapo ulipo najua najiuliza kwamba maswali umewahi kuniona wapi? Macmillan Connect kama ameongea huku akiwa anakabidhiwa kitabu ambacho alikifunua na kuanza kuandika vitu kwenye karatasi nyeupe za kitabu hicho. Sijawahi kuona popote pale. Wala jina lako sijawahi kulisikia popote pale. Leo ni mara ya kwanza mimi kuonana na wewe. Sijawahi kukuona hapo kabla. Tito alijibu kwa kiburi na kumfanya Macmillan Connect tabasamu na kufunika kalamu yake kwa kifuniko hivi. Sio ajabu nabii kukataliwa kwao. Wewe sio wa kwanza kufanya hivyo. Walioniambia hivyo ni wengi sana mpaka sikumbuki idadi yao. Ila kuna muda ulifika waliniambia tu kwamba wamewahi kuniona na walinitajia mpaka vitabu nilivyokuwa nimeviandika wakavisoma. Twende taratibu, unajua kwa nini uko hapa? Msinipoteze muda wangu. Kama hamna jambo la maana niacheni nikafanya ya kwangu. Tito alikuwa amejikaza ili kuonekanika kama hawaogopi watu hao na hawaogopi mazingira yaliyokuwa mbele yake. Jitahidi kutumia lugha nzuri unapozungumza katikati yetu. Sisi wengine sio wavumilivu kabisa. Takaragawa aliongea baada ya kuona Tito ameanza kuleta dharau. Macmillan Connect anyosha mkono kumzuia Takaragawa, na yeye alitii kwa kukaa kimya. Na kuomba unijibu, je, unajua sababu ya sisi kuleta hapa? Hapana, sijui. Sawa, kama nikisema unahusika na mauaji ya rafiki zako wawili, utanijibu kitu gani? Sina cha kujibu. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kuhusika kwenye mauaji ya marafiki zangu mimi. Watu ambao walikuwa ni furaha yangu, siwezi kuwaondoa duniani nibaki na huzuni kama hii. Unaweza kushikilia msimamo wako muda gani iwapo kama utakuwaje zaidi? Ukweli ndo msimamo wangu thabiti. Na nitasimama na ukweli mpaka kifo changu mimi. Sawa. Nimependa jibu lako la mwisho. Na mimi naomba nikupe nafasi ya mwisho. Naomba useme ukweli. Achana maneno unayoongea ukiwa unaongozwa na akili zako za kichwani. Nataka akili ya moyo wako izungumze na mimi. Je, unahusika? Macmillan kama uliza swali akiwa serious zaidi. Tito mwili wake ulianza kutoa jasho licha ya kumwagiwa maji ya baridi sana dakika chache zilizopita. Alikaa kimya kwa dakika nzima akiwaza nini cha kusema, na mwisho alikataa tena kuhusika na mauaji ya rafiki zake. Mageo akasogea mbele akiwa na kishikwambi mikononi mwake. Alimuonesha video fupi yenye dakika moja. Ni video ambayo ilimuonesha Mbasi na Tije akimwomba Tito akalete begi lenye poda. Tito alikataa na kumwambia kwamba mtume mwingine. Hapo ndipo Mbasi na Tije akamfuata Gizombo na kumwomba akalete begi. Gizombo aliondoka hima kwenye jukwaa na kwenda kufuata. Video iliishia hapo.
Kupitia video hii ni wazi kwamba wewe ulikuwa unajua kitu ambacho kingemkuta mtu ambaye angeenda kwenye chumba cha maandalizi. Je, hivi sasa unaweza kusema ukweli? Macmillan Connett akamuuliza tena swali Tito ambaye alishikilia msimamo wake. Hapo Macmillan Connett akamekasirika sana. Je, ni kiungo gani ambacho hauna uhitaji nacho sana sana kwenye mwili wako ambacho unaweza kukitoa kama malipo ya uongo ambao unazungumza hapa? Maki Mirani Connett ameongea kwa kisimama. Alipokea TTK, hii ni aina ya kisu silaha. Takaragawa na Sumago walimkamata vizuri Tito, hakufurukuta hata kidogo. Otagi alifunga kamba miguu ya Tito kwenye miguu ya kiti hicho cha chuma. Mikono ilifungwa kwenye egemeo la kiti hicho. Maki Mirani Connett wakati huruma iliishi mbali sana na moyo wake. Alipiga goti kisha kalaza kwenye makali ya kisu hicho kwenye vidole vya mguu wa kulia. Alikabidhiwa chuma kizito kabla hajashusha chuma hicho kwenye kisu hicho ili kuondoa vidole hivyo. Tito alikubali kusema ukweli. Hakuwa tayari kupoteza vidole vyake ili kuendelea kulinda siri ambayo ipo ndani ya moyo wake. Mimi nina mdogo wangu wa kiume, anasoma chuo kikuu mwaka wa pili hivi sasa. Mimi na yeye ni watoto yatima toka mimi nikiwa na miaka 14 na yeye akiwa na miaka 9 tu. Mdogo wangu huyu anasumbuliwa sana na kifafa. Mara nyingi kwenye maisha yake ameanguka na kupitia hali hiyo. Nampenda sana kwa sababu ni ndugu yangu, na nampenda sana kwa sababu ya tatizo lake. Usiku mmoja tulipokuwa tumemaliza mazoezi mimi na wenzangu, nilipigiwa simu na kupewa taarifa nifike sehemu mdogo wangu ameanguka kwa tatizo lake la kifafa. Haraka nikaenda huko na nilipokuwa nimefika nilipokelewa na watu tofauti kabisa. Walimteka mdogo wangu, walinionyesha kupitia simu zao tu kuwa huko aliko yuko salama kabisa. Wakaniambia kwamba wana mpango wa kumuua Mbasi na Tije kwenye tamasha linalokuja. Natakiwa kushirikiana nao mpaka mwisho, kisha wao watamwachia mdogo wangu na mimi nitakuwa niko salama. Walinihakikishia kwamba sitajulikana na haitakuja kujulikana popote pale kwamba kwenye kifo kile mimi nilikuwa nimehusika. Niliwaamini na kukubali kumuokoa mdogo wangu ambaye nampenda sana. Nampenda kuliko ninavyopenda maisha yangu mimi. Na ndio maana nikaona ni heri tu afe rafiki kuliko ndugu. Kwenye ile tukio nilicheza pati yangu kidogo sana. Kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba begi linabaki kwenye kile chumba. Wao walishachunguza na kujua kuwa Mbasi na Tije hana tabia ya kutuma watu. Hivyo walijua kwamba muda ukifika atalifuata begi lile kwenye kile chumba. Ndio maana alipokuwa amenituma mimi nilikataa kata kata na kumwambia kwamba akimbie mwenyewe akalichukue, huku nikijifanya kwamba niko busy na kukunja shuka. Alipomtuma Gizombo nilihisi kila kitu kiliharibika, nikajua fika kwamba naenda kupoteza marafiki wawili kwa wakati mmoja. Na hicho ndicho kilichotokea. Gizombo na Mbasi na Tije walikufa nikiwaona mbele ya macho yangu. Nilijifanya kukimbia kama nimechanganyikiwa, ila kiukweli nilikuwa najua kila kitu ambacho kinatokea pale. Nilirudi jukwani nikilia kwa uchungu, sio kwamba eti nilikuwa naigiza, hapana. Yale ilikuwa ni maumivu kweli kabisa, na ndio maana nilipoteza fahamu pale jukwani baada ya kuona namna jinsi mwili wa Gizombo ulivyokuwa umefanywa. Tito alimaliza kusimulia uso wake ukiwa umejaa machozi. Ni kweli aliwauza rafiki zake, ila hiyo haikuwa sababu ya kuzuia maumivu aliyoyapata kuona watu hao wawili wamekufa na kumwacha peke yake. Kuna ambaye unamkumbuka kwa sura? Macmillan akamuuliza swali kijana huyo, kisha wote walikaa kimya. Tito akasema yupo ambaye anamkumbuka kwa sura. Akionyeshwa hata picha anaweza kumjua vizuri kabisa. Juhudi za Macmillan Connett na vijana wake kutaka kumjua memba mmoja wa Want ambaye anahusika kwenye mauaji haya zilikuwa zinaenda kuzaa matunda. Tito alikubali kuoneshwa picha za watu ambao wanahisiwa kuhusika kwenye mauaji hayo, na yeye atataja kwamba nani ambaye ni mhusika kwenye mauaji hayo. Kwa sasa hivi akili yake ipo sawa. Tunatakiwa tumwache atulize kwanza akili yake. Akishakaa sawa ataweza kukumbuka mtu kwa usahihi kuliko sasa hivi. Mageu alimwambia Macmillan Connett kitu ambacho kilimshangaza kidogo. Hatuna muda wa kupoteza, tukisema tuendelee kusubiri watu watazidi kupukutika. Ni kweli, lakini nadhani kwamba itakuwa ni hatari zaidi kama hata sisi wenyewe tutapukutika. Hilo hauna haja ya kulihofia kwa sababu haujaumbwa na moyo ambao utaweza kudunda hata kwa miaka 100. Tufanye leo. Mimi sijawahi kuishi kwa kuamini kesho ipo. Mimi naishi leo. Ya kesho huwa si ya wazi. Macmillan Connett akaendelea kusisitiza kuwa wafanye siku hiyo hiyo hilo jambo. Hakuna haja ya kusubiri mtu huyo arudi kwenye fahamu zake. Mageu alichofanya ni kumpa picha za watu watano. Picha hizo zilikuwa za watu wa humo humo ndani, yani Mageu, Ugoko na Takaragawa, Sumago, Otagi na Dennis Viduka. Macmillan Connett hakuelewa kwa nini amefanya hivyo, akauliza ni kwa namna gani. Nenda ukamuulize kwa kutumia picha hizi alafu utarudi na jibu hapa. Hizi sura zote ameziona pale tulipokuwa tumemzunguka. Twende pamoja. Mageu aliinuka kwenye kiti wakaongozana mpaka kwenye chumba alichokuwa Tito. Tito alikuwa amejinamia, ana mawazo na hofu sana.
Hii ni baada ya kugundua kwamba watu hao hawakuwa maskari, ila walikuwa wanataka ukweli juu ya kifo cha Mbasi na Tije na Kizombo. Alikabidhiwa picha hizo atambue kama yupo hapo mtu aliyekuwa amemkumbuka. Tito akatazama picha hizo kwa pamoja zaidi ya mara tatu, kisha alichagua picha ya Sumago na kuambia kwamba huyo ni mmoja wapo. Hapo ndipo Macmillan Connect alipoamini kile ambacho Mageu alimwambia. Tito alikuwa na hofu hivyo asingeweza kukubali kurudisha picha bila kusema yote ilikuwa ndo huyu hapa. Niombe kitu. Watu hao kama hawataniona mtaani basi ni wazi kabisa atamfuata mdogo wangu. Naombeni mkamchukue mdogo wangu awe kwenye mazingira salama. Tito alimwambia Macmillan Connect na Mageu ambao walisikitika sana namna ambavyo kijana huyo alikuwa anaongea. Tito alimpenda sana mdogo wake. Kukubali kumuuza Mbasi na Tije kwa sababu mdogo wake kilitoa tafsiri sahihi ni namna gani mtu huyo alikuwa anampenda sana. Macmillan Connect na Mageu walifunga chumba hicho na kutoka. Walikuwa wanajadiliana mambo hayo kama kawaida. Nadhani amezungumza jambo la maana sana huyo kijana. Watu hao wasipomuona mtaani basi wanaweza kumfuata mdogo wake. Macmillan Connect alimwambia Mageu ambaye alikuwa amesimama ili kufikiria jambo. Tunaweza kumfanya chambo huyo mtoto ili tuwanase watu kadhaa kutoka kwenye upande wao. Kwa namna nilivyotazama ile video ambayo anajipiga risasi wenyewe, tunaweza kumpoteza mtu yoyote yule ambaye tutamweka chambo. Hawa watu ni hatari sana. Uhai kwao hauna thamani hata kidogo. Tunatakiwa kuwa na mipango thabiti kama tutaamua kwenda dhidi yao. Lakini jeshi la polisi silielewi kwenye ukimya walionao. Usitazame jeshi la polisi. Tujitazame sisi wenyewe. Unajua tunacheza na kifo hapa tulipo. Hivyo tunatakiwa kusimama kwa miguu yetu wenyewe. Mazungumzo kati ya baba na mwana yaliendelea. Heka heka dhidi ya Wanted zilikuwa zinazidi kupamba moto. Walihitaji umakini mkubwa sana ili kuweza kubaki hai na pia ili kuendelea kuwatafuta wahusika. Basi tunaambiwa matukio ya mashambulizi yaliyokuwa yametokea ndani ya jiji la Zuli hayakuripotiwa kwenye vyombo vya habari, na hilo lilikuwa ni agizo la jeshi la polisi ili kuzuia kuongezeka kwa hofu kwa wananchi ambao walishaanza kuona amani ndani ya jiji hilo ilikuwa inatoweka. Walichofanya ni kuzuia vyombo vya habari kuripoti habari hizo. Tukio lilikuwa likitokea wanalimaliza kimya kimya. Walielewa walioshuhudia hawatakuwa na uwezo wa kusambaza taarifa hizo nchi nzima. Na hapo kweli walifanikiwa. Merinda ambaye alikuwa amefichwa makao alikuwa hajui chochote kilichomkuta TXO alipokuwa anawasili nchini. Usiku huo walikuwa wanaongea kwenye simu. Merinda alikuwa anampa habari juu ya hali yake ya ujauzito ilipofikia. Miezi 6 ya kubeba kiumbe tumboni ilikuwa imeshakatika na mimba ilikuwa kubwa sasa. TXO hakuacha kuonesha furaha yake juu ya taarifa hizo. Lakini naogopa sana, sijui hata itakuwaje. Merinda alikuwa ameongea kwa sauti ya chini akiwa na hofu juu ya kujifungua kwa mara ya kwanza. Wala usiwe na hofu. Tutamuomba Mungu jambo hili lipite salama. Na wewe ni mwanamke, tena mwanamke mzuri na shupavu. Umeumbwa kuliweza hili jukumu. Mimi nakuamini sana. Awe sema unaniamini wakati mimi mwenyewe hata sijiamini kama naweza kufanya hivyo. Unaweza, na mimi nitakuwa nipo kando yako kukushika mkono na kukupa moyo. Umechagua kunipa zawadi bora sana. Naomba usiishie njiani. Sawa, utakuja lini baby? Baada ya siku 2 nitakuja. Ila unatakiwa kuendelea kuishi kama nilivyokuwa nimekupa maelekezo. Wala hata usijali. Mimi naishi hivyo hivyo na nimeridhika sana na ya maisha. Pole sana. Najua huwezi kufurahia maisha unayoishi kwa sasa hivi, ila natamani uelewe kwamba hiyo ndo njia pekee ya kukuweka salama. Wewe na mtoto wetu, nakupenda sana Merinda. Maneno haya yanatoka ndani kabisa moyo wangu. Kila kitu kitakapokuwa kimekaa sawa, basi mimi na wewe tutaishi kwa uhuru sana na kufurahia mapenzi yetu tukiwa na mtoto. Unaniahidi Gerald? Vipi kama maneno yako hayatatimia? Naomba nisijibu hilo swali, ila namuomba Mungu sana kila ninachowaza basi kitimie vile vile. Texio alizidi kumpa moyo mpenzi wake. Merinda alionekanika kuto kuchoka kusubiri ahadi za Texio zitimie, japo hakujua ni siku gani au ni baada ya miaka mingapi ahadi hizo zitatimia. Bado aliendelea kusubiri. Baada ya mazungumzo ya saa nzima, Texio alikata simu na kubaki akiwa ameegemea tu ukuta kwenye benchi ambalo alikuwa amekaa ndani ya hospitali. Bado alikuwa anasubiri siku ifike apewe ruhusa ya kuzungumza na ule ambaye alikuwa bado anapatiwa uangalizi maalum. Want ni watu ambao wana nguvu sana kwenye nchi. Wanaweza kufanya chochote kile na serikali isizungumze kuwapinga. Ukiwa peke yako hauna uwezo wa kupambana nao. Hata rais hawezi kuunga mkono kwenye hili. Atakuacha ulie machozi peke yako na mwisho wa siku utapoteza watu wote unaowapenda. Hata kama kuna siku Mungu atakusaidia na utashinda hii vita, basi utakuwa umebaki mkiwa sana. Ushauri mzuri naweza kukupa leo hii, usiende dhidi yao. Kama watakuja dhidi yako basi wakimbie.
na usiangalie nyuma. TXO alikumbuka maneno ya ule akiwa amekaa kwenye benchi hilo. Bado alikuwa haelewi ni namna gani ameingia kwenye vita hii kwa jina lake kutajwa tu kwenye orodha ya watu 10 maarufu nchini humo. Kuna sisi wengine hapa duniani ni kama vile hatunaga bahati. Miaka miwili ya kuishi vizuri, tayari shetani ameshatuma watu wake kuja kupanda miba kwenye njia yangu. Au sala na maombi tunayokuwa tunafanya vitoshi. Mbona kuna wenzetu maisha yamenyoka sana? Mtu toka anazaliwa mpaka anakufa hajawahi hata kukwepa risasi. Au nimuombe Mungu nizaliwe upya? Maisha ya kuishi nikipigana ili kubaki hai, nahisi kabisa kwamba sitayaweza. Niwache waniue, nafsi zao ziridhike. Lakini nikifa leo, mama na mdogo wangu, nani ambaye atakayeangalia? Vipi kuhusu maneno na mtoto? Naijua vizuri dunia na jinsi ilivyo katili. Nisimame tu na niyapambanie maisha yangu mpaka mwisho. TXO alikuwa anaongea peke yake huku akiwa anazunguka kwenye korido hilo. Muda madaktari watatu walitoka kwenye chumba alichokuwa amelazwa ule. Walimpita bila kusema chochote kile. Akaangalia kwa hasira sana kwa kuwa alimpita bila hata salamu. Mlango ulifunguliwa na TXO kama ameitwa na daktari ambaye alikuwa anakuwa mwisho kutoka kwenye iko chumba. Aliingia kwanza kwenye chumba cha maandalizi, akavalishwa nywele ya kuzuia nywele kichwani na pia alivalishwa na mwilini pia. Baada ya hapo alifunguliwa mlango na kuingia kumuona ule. Mwili wa mtu huyo ulipungua kwa siku 4 pekee alizokuwa amelala juu ya kitanda hicho. Alikuwa bado amefumba macho, ila daktari alimueleza TXO kwamba baada ya masaa 8 atakuwa amefumba macho. Hajapata madhara makubwa kwenye viungo vyake vya ndani. TXO akamuuliza daktari huku akiwa anasogea na kuweka vidole viwili karibu kabisa na pua ili kujihakikishia kama mtu alikuwa anapumua kweli. Mtu anapopigwa risasi kwenye eneo la juu la mwili ni lazima apate madhara makubwa. Na ndio maana kupona kwa mtu huyo unatakiwa kuwa na bahati sana, na kuna zaidi ya asilimia 95. Na asilimia 5 hizo ndizo ambazo tunazokuwa tunahangaika nazo sisi. Huyu kapigwa risasi mbili lakini unaona bado anapumua. Je, bado huamini kwamba Mungu yupo? Daktari wake amemuuliza TXO ambaye alirudia kuthibitisha kama kweli ule alikuwa anapumua. Itamchukua muda gani kupona kabisa? Nashindwa kukadiria kwa sasa hivi, ila atakapokuwa ameanza kuongea na kuona, basi sasa kukadiria ni muda gani atakuwa yupo kitandani na muda gani ataweza kusimama kwa miguu yake. Sawa, mimi naondoka hapa leo. Nitarejea baada ya siku 5. Na matumaini kwamba mgonjwa nitamkuta kwenye hali yenye unafuu zaidi ya hii. Na kutegemea sana mzee wangu, wewe umebeba matumaini ya maisha ya ndugu yangu. TXO aliongea kwa unyenyekevu kwa akiwa anamshika mikono daktari huyo. Mzee wale msikitikia sana TXO, na hii ni kwa sababu ya vile alivyokuwa anaonekana. Alionekanika ni kama mtu mwenye majuto na mwenye kutamani haya yasingetokea. Siku zote kwenye maisha tunatakiwa kumtegemea Mungu, hasa mambo yetu yanapokuwa mazuri. Ndio maana Biblia inasema mkumbuke sana Mungu wako kwenye siku za ujana wako. Ujana uliotajwa pale sio umri wa ambao tuliokuwa nao, bali ni yale matunda ya mafanikio na kuna yapata kwenye umri wako. Nikuibia siri moja. Kwenye maisha ukiwa unamkumbuka Mungu, mambo yako yakiwa safi, siku ambayo atakapokuwa yametaka kwenda hovyo, yeye anatenda tu kama kawaida. Na utashangaa mambo yamekaa sawa tu yenyewe, au umegusa kidogo tu mambo yamekaa sawa. Hivyo usisubiri wakati wa kumwaga chozi kama ndio ukumbuke kwenda kupiga goti na kusali. Fanya ibada kijana, zinasaidia sana kuliko chochote kile hapa duniani. Mwisho nikupe moyo, rafiki yako atapona tu. Wewe nenda safari yako, siku ukirudi tutakuwa hapa tunaongea watatu na sio wawili tena kama ambavyo tunazungumza hapa hivi sasa. Daktari alijikatia kipande chake na kumpa ushauri TXO kuhusu kukumbuka kufanya ibada kwenye siku hizi za ujana wake. TXO alishukuru sana. Kisha alitoka kwenye chumba hicho na kunyoka na korido. Aliingia kwenye lifti ikamshusha mpaka chini. Alitembea kwa mwendo wa haraka mpaka ilipo kwa gari yake. Aliingia ndani ya gari na kuwasha mashine tata hiyo na kuondoka hospitalini hapo. Alikaa hapo kwa siku 4 akingoja kupata uhakika kama kweli ule ataweza kuendelea kuishi au safari yake ilikuwa imefika mwisho. Aliendesha gari akielekea kaskazini mwa jiji la Dazul. Haikujulikana safari yake ni ya wapi, ila alipandisha kwenda huko ambako jiji hilo limechangamka kweli kweli. Tukitoka hapo twende upande wa Boni Tigeze. Boni Tigeze, Dulango na Skibi walikuwa wakitazama video ya uwanja wa ndege kwa mara ya 9. Walikuwa wamefungwa midomo toka taarifa za vijana watatu kujiua kwa kujipiga risasi na mmoja akigongwa na gari. Mtu aliyekuwa ameshuka kwenye gari hiyo ndiye ambaye alikuwa anawafanya kurudia rudia video hiyo.
Kijana huyu ndio TXO. Zipo taarifa kwamba ni ajenti wa siri wa usalama wa taifa. Taarifa zake nyingi zimefichwa na ni nyingi za uongo uongo tu. Hivyo hivyo jinsi alivyo, ana ruhusa ya kuingia Ikulu na kuonana na rais wakati wowote ule. Zipo taarifa miaka mitatu iliyopita wakati ameenda nchini Kenya, aliwazuia majambazi kupora dola 700,000 zilizokuwa zipo kwenye begi la mtu. Sio hayo tu, mmoja kati ya baba wa Kibela walinyamazishwa na huyu mtoto. Bado tunafuatilia kwa ukaribu, ila inasemekana kwamba ni yeye alikuwa amempiga posta mpaka akapata maradhi alikuja kuondoka na uhai wake. Huyu binti aliyeshuka hapa anaitwa Leonela Alimuya. Hili ni jina la kwenye pasi za kusafiria na vyeti vyake. Huyu ni mhalifu sugu wa mtandaoni. Ni mdukuzi ambaye ameshindikana. Ana uwezo mkubwa anapokuwa amekaa nyuma ya kompyuta yake na kutumia saini yake ya OB. Jina analotumia ni Oxybadus. Anamiliki mtandao wa deski na pia akaunti zake kwenye mitandao mingine yote zinaitwa cha udogo. Zipo taarifa pia zinasema kwamba amewahi kuhudumu kwenye moja kati ya shirika kubwa la kijasusi huko barani Ulaya. Hajaonekana kwa miaka mitatu mpaka alipokuwa ameonekana kwenye video hii hapa. Hawa ni watu wawili kati ya watatu wa mwisho ambao tunatakiwa kuweza kuwamaliza kukamilisha kazi hii. Sasa hapa tunatakiwa kuchagua tuanze na nani. Maana tunavyohangaika huku na huku ni wazi kabisa kwamba tunapoteza malengo na muda. Skibi alimaliza kuelezea juu ya watu wawili walioonekanika kwenye video hiyo akiwa wamezungushiwa duara jekundu. Skrini kubwa ilionyesha vizuri TXO na Oxybadus ambao walionekanika wanaongea huku akiwa wamefunika midomo yao kwa viganja. Mipango tayari unayo? Durango akamuuliza Skibi ambaye alivua miwani yake kisha kama ametikisa kichwa kukubali kwamba nataka tuanze na huyu TXO. Amesababisha vijana wangu wanne kufa. Tuanze na yeye awai akazungumza na vijana wangu huko. Akutokana na rais kutupa kisogo, ni wazi kabisa jeshi la polisi litaanza harakati za kututafuta sisi siku sio nyingi. Hivyo TXO anatakiwa kuuawa kwa mipango ambayo itatupa wepesi sisi kuwa salama dhidi ya jeshi la polisi. Yataandaliwa mashindano makubwa ya Protebo. Kisha tutaweka dau ambalo halijawahi kuwekwa hapo kabla. TXO lazima atakuja kwa sababu anapenda sana kucheza mchezo, lakini pia anapenda sana pesa. Kuja kwake kutafanya sisi kupata nafasi ya kumuua. Na atauliwa siku ya mwisho ya mashindano akiwa anarudi zake nyumbani. Tutapanga ajali tatu ambazo hawezi kukwepa zote. Moja lazima itapita tuna maisha yake. Skibi alimwambia Durango ambaye alinama chini kutazama kiatu chake. Wazo zuri kwamba litatumia gharama kubwa sana muda mrefu sana. Pia anatakiwa kuhusika watu wengi sana. Umeanza kuzeeka Skibi. Kwa nini nataka tutumie nguvu zote hizo kwa mtu mmoja? Tumepoteza vijana 7 kwenye mashambulizi mawili tu. Huoni dalili mbaya hapa? Adui yetu anajua kucheza na sisi hivi sasa. Tumekuwa na bahati tu. Kama wangelikuwa wameshtukia mapema basi muda huu tungekuwa tumebaki mimi na wewe pekee. Cha muhimu na cha kufanya hivi sasa, mpango huu hapo. Kesho asubuhi wakusanywe vijana wapewe kazi. Skibi, naheshimu sana mawazo yako ila kweli kwenye hili nitakupinga. Siwezi kupoteza muda wote wa siku tatu wakati mhusika tunamuona kabisa. TXO atakufa siku ya kesho kutwa jioni. Mpango wa haraka zaidi nao mimi na nitautekeleza kwa mikono yangu mwenyewe. Andaa mpango wa kumua huyo binti jeuli. Nataka nisafishe mji haraka sana niende zangu mapumzikoni. Durango aliongea kujiamini sana. Swali, je, Bonitigezi Durango ana mpango gani wa kumua TXO ambao utakuwa ni wa haraka kuzidi huu wa Skibi? Je, atafanikiwa huo mpango wake au itakuwaje ndani ya The Last Three? Baki na mimi, ndo kwanza tuko sehemu ya 3 msimu wa pili na burudani inazidi kukorea. Hii ni watatu wa mwisho. Durango aliendesha gari lake mpaka ufukweni mwa bahari ya Hindi. Alishuka kwenye gari kisha kama ametoa sigara yake kubwa na kuanza kuisokota. Alishuka kwenye gari kisha akatoa sigara kubwa na kuanza kuisokota. Alipomaliza kuiweka sawa, aliingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake, aliwasha na kuanza kuvuta taratibu. Ilikuwa ni kawaida yake anapokuwa anataka kwenda kufanya kazi peke yake, basi anakwenda ufukweni kisha anavuta sigara hiyo. Muda kama ndo anafanya maamuzi kuwa muhusika kamue katika mtindo gani. Kadri anavyokuwa anapigwa na upepo ndivyo anavyokuwa anazidi kupata hali ya kujiamini kwamba kazi hiyo iliyo mbele yake inaweza kufanyika kwa wepesi sana. Bonitigeze Durango ni komando muasi kutoka kwenye kikosi cha Koboko chenye makazi yake kwenye kisiwa cha Uitololo.
Na kikosi cha makomando kinachotegemewa kufanya misheni za uokozi kwa watu inapotokea wametekwa na magaidi. Kikosi cha Koboko kilikuwa kinatoa makomando yenye uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na magaidi wanapofanya mashambulizi kwao. Bonitigeze Dulango alipanda vyeo kwa haraka sana na kufikia kuwa captain kutokana na kufanya matukio mengi yaliyoleta sifa kubwa sana kwa jeshi la wananchi. Sio kwenye matukio tu, Dulango alikuwa ni mwalimu wa mbinu upiganaji ndani ya kikosi hicho. Makomando wengi waliongeza ujuzi na mbinu kutoka kwake. Kutokana na sifa kubwa alizopata, Bonitegeze Dulango alifikia kuwa kama nembo halisi ya kikosi cha Koboko. Alipoonekanika yeye ni kama nyoka hao wenye sumu kali waliokuwa wanaonekana. Maisha ya Bonitegeze Dulango kuendelea kulitumikia jeshi la wananchi yaliingia mdudu siku ambayo alikutana na Christopher Butila kwa mara ya kwanza. Christopher Butila alimwambia Dulango kwamba kuna maisha baada ya sifa nyingi anazopewa. Alimwambia kuna maisha mazuri zaidi ya hayo aliyokuwa anaishi hivi sasa. Kuna matunda matamu zaidi ya makofi aliyokuwa anapigiwa na wenzake anapokuwa anapandishwa cheo. Christopher Butila alimshawishi Dulango kuja upande wake na kwamba atapata pesa nyingi sana kwa kazi nyepesi. Kazi ambayo sio hatari kama anayoifanya sasa hivi, kazi yenye malipo mazuri kushinda anayoifanya kwa sasa. Dulango alipata akili mpya kwamba kuna sehemu anaweza akachepuka kwenda kufanya kazi na akanalipwa pesa nyingi ambazo jeshi haliwezi kumlipa kwa maisha yake yote. Wiki moja tu ilimtosha komando huyo kuanza mikakati ya kuasi jeshi. Kujiunga na kikosi cha nyoka hao hatari sio rahisi. Jeshi waga linawachukua vijana imara na wenye uwezo na wenye uzalendo kweli kweli. Kwenye kiapo chao waga wanaapa ni kifo au uzee ndivyo vitakavyokuwa vimeondoka kwenye kikosi hicho. Hivyo sio rahisi kusikia kuwa komando kutoka kwenye kikosi hicho cha nyoka hao wenye sumu kali sana ameasi. Captain Dulango alikijua vizuri sana kikosi hicho ndani na nje. Alisuka mipango yake na kutorokea nchini Uganda. Msako mkali wa kumtafuta Captain Dulango ulianza usiku mmoja baada ya jina lake lililokuwa limeondolewa kwenye orodha ya makomando na wadukuzi ambao walikuwa wamedukua data za kikosi hicho. Luteni Jenerali Ahmed Shujaa Mti wa Ndimu aliunda kikosi cha watu 6 ambao walitumwa kwenda nchini Uganda ambako alionekana kamanda huyo kwenye moja kati ya kumbi za starehe ulio katikati ya jiji la Kampala. Zilikuwa ni juhudi za kutwanga maji kwenye kinu. Hakuna ambacho alipata. Dulango alikuwa na pesa nyingi, hivyo alijificha kwenye maeneo ambayo sio rahisi kumpata. Christopher Butila alipokonya jeshi silaha muhimu sana. Kikosi cha Koboko kilipoteza nyoka mwenye sumu kali zaidi. Walimtafuta kwa kipindi cha miaka 5, walikata tamaa na kuamua kuondoa kila historia ya nyoka huyo kwenye kikosi hicho. Kila kilichokuwa kinamhusu Captain Dulango kilifutwa na kuchomwa moto. Hakuna kumbukumbu yake iliyobaki ndani ya kambi ya kikosi hicho. Captain Dulango akaendelea na maisha yake nje ya jeshi kama kawaida. Captain Dulango alikaribishwa kwenye kundi la wafu 49. Kazi ya kuwapoteza watu waliokuwa wamekabidhiwa mikononi mwake na jambo la kumpoteza mtu kwenye uso wa dunia kwa Captain Dulango ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi. Haikuwahi kutokea hapo kabla Captain Dulango apewe kazi ya uporaji wa uhai wa mtu alafu eti ashindwe. Yeye alichofanya ni kuchagua tu mtu huyo amue kwa mtindo gani. Mpaka wakati huu ambao alikuwa amesimama ufukweni akivuta sigara hiyo kubwa, Captain Dulango alikuwa hakumbuki hata sura za watu ambao amewahi kuwapora uhai. Kama ambavyo Christopher Butila alikuwa amemwahidi, ni kweli huku alipata pesa nyingi sana tofauti alizokuwa anapata jeshini. Tena huko alikuwa anapiga watu wa kawaida na sio kama kule ambako alikuwa na kazi nzito ya kupambana na magaidi. Maisha yalienda kasi na leo kichwani mwake alikuwepo kijana anaitwa TXO. Ni kijana ambaye alitakiwa kumuua ili kufikisha idadi ya watu 8 kati ya 10. Sigara yake iliisha na sasa alikuwa ametoa simu yake kwenye mfuko wake. Akaenda kwenye kitabu cha majina kama imeandikwa herufi W. Juu kabisa ilikuja jina Wedu. Alitabasamu kisha kama amepiga simu hiyo. Iliita kwa sekunde 30 kama imepokelewa. Sauti ya Rais Evaristo Adinani Wekedu ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. Dulango alijikoza na kuweka sauti yake sawa. Habari ya siku nyingi kiongozi. Dulango aliongea kwa anaegemea gari yake. Upande wa pili ukaitikia salamu kisha maongezi yakaendelea. Ni muda sasa nimeambiwa una ukaribu na kijana yule wa Protebwe. Je, hizi habari ni za kweli? Kijana yupi? Ah, kiongozi. Kijana wetu yule haumfahamu au? Nadhani ungesema kwamba jina fulani ningekuelewa. Lakini kuniambia kwamba kijana wa Protebo kunaniweka njia panda. Sawa, kijana anaitwa Gerald Himbo Texiera. Namhitaji huyo kijana. Unamhitaji kwa kazi gani? Hilo ni la kwangu mimi sasa. Wewe hutakiwi kabisa kujua namtaka kwa kazi gani.
Mmeshindwa kumpata na sasa mnataka niwasaidie mimi au ndo mnataka kuniingiza kwenye hayo mnayofanya, si ndio? Kiongozi, mbele ya macho yako unatuona sisi ni watu wa kushindwa kweli? Hakuna binadamu aliyezaliwa na mwanamke alafu akakosa kushindwa kwenye maisha yake. Kushindwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Hayo ni maisha yenu wanadamu. Mimi ni nyoka kiongozi. Sisi kwenye maisha yetu waga hatushindwi na kitu. Hebu nipe wewe kijana, la sivyo kiti cha urais kitakushinda. Hilo siogopi. Na mimi kuwakataa nyie ina maana kwamba nipo tayari kwa lolote linaloenda kutokea. Kila mtakachokisema nitakubali kwamba nimefanya mauaji. Ila mauaji haya ni ya kwenu na nitawaweka wazi wote. Hivyo mkimwaga mboga na mimi nitamwaga ugali, tutakosa wote. Umekuwa na kiburi sana. Hiki kiburi chako kitakufikisha kaburini mapema sana. Hata wewe pia umekuwa na kiburi vile vile. Unazungumza na mkuu wa nchi kama unavyozungumza na mjomba wako. Nisiwafiche, yule kijana nimekaa naye kwa miaka 3 hivi sasa. Ule ni mti wa mchungwa mkavu. Haitakuwa kazi rahisi kama mnavyodhani. Na ukienda vibaya shoka itakurudia wewe. Itakuponda kichwa chako hicho na huo utakuwa ndo mwisho wako. Unanitisha mimi dhidi ya binadamu? Kuna mtu nchi anaweza kusimama na mimi kwa dakika 5. Uchague wewe, kijana wako unataka afike kifo gani? Dulango aliongea kwa kujiamini sana. Rais wetu alikata simu. Dulango alicheka kwa sauti kubwa sana kisha kama ameacha kucheka ghafla na kuwa na sura ya serious. Aliingia ndani ya gari akiwa na hasira sana. Mbona aliapa kumua teksio kisha kichwa cha kijana huyo ataenda kukitupa kwenye lango la kuingilia ikulu. Patamu hapo. Sema sawa. Unaambiwa kama ambavyo Tito alihitaji mdogo wake anaitwa Bresi alienda kuchukuliwa kwenye makazi yao na kuletwa kwenye maficho ya kundi la Maziro. Bresi alikuwa na maswali mengi sana kwa kaka yake, kwa nini ameletwa kwenye eneo kama hilo. Maswali yote hayo ya Bresi alikuwa ni magumu sana kwa kaka yake. Alimwambia atulie tu mpaka ambapo mambo yatakapokuwa sawa. Kwa sasa hivi hakuwa na jibu lolote. Bresi akaendelea kupiga kelele kumuuliza kaka yake kwa nini wao kwenye chumba hicho. Mlango uligongwa kwa nguvu na kumfanya Bresi kupanda kitandani na kujifunika gubigubi. Aliogopa sana watu waliomleta hapo. Aliposikia hodi hiyo alijua fika kwamba amekuja tena. Akanyanyuka na kwenye kiti alichokuwa amekaa na kusogea mlangoni. Alipofungua alikutana na sura ya Macmillan Connett. Alimpa mkono wa kumsalimia kwa heshima. Bresi alifunua shuka kidogo ili kuchungulia na kusikiliza nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu hao. Kama utashirikiana vizuri na sisi kumpata huyu mhusika, basi nitakusaidia kumpeleka mdogo wako nchini India akatibiwa tatizo lake. Tumetazama rekodi ya matibabu yake kwenye hospitali ya taifa, anakosa vitu muhimu vya kumuondolea hiyo hali. Je, upo tayari? Macmillan Connett alimwambia Tito ambaye aligeuka na kumtazama mdogo wake alipokuwa anachungulia kupitia eneo dogo alilokuwa amefunua kwenye shuka alilokuwa amejifunika. Tito akatazama chini, machozi akaanza kutoka kwenye macho yake. Nitashirikiana nawe kwa lolote utakalokuwa unataka, kama kweli utampeleka mdogo wangu huko akatibiwe. Maisha yangu yote ya utafutaji nimekuwa nikitunza pesa ili siku moja nimpeleke mdogo wangu akatibiwe tatizo lake. Kama kuna wakati mgumu napitia kwenye maisha yangu basi ni pale anapokuwa ameanguka. Waga nateseka na naumia sana moyoni. Kama tiba yake itagharimu hata maisha yangu, basi nipo tayari. Nachotamani kuona ni mdogo wangu akiishi bila tatizo hili hata kwa mwaka mmoja. Hata kama sitashuhudia kwa macho yangu basi itokee tu kwenye maisha yake na nana. Tito alishindwa kuendelea kuongea, machozi yalikuwa yanamzidia, akaishia kuinamisha kichwa chake chini. Macmillan Connett aliweka mkono wake begani mwa kijana huyo na kumfariji kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na ndani ya akili yako ipo sawa sasa hivi. Tunaweza kwenda kuonyesha moja kati ya wahusika. Macmillan Connett alikuwa amemuuliza Tito ambaye alitikia kuwa yupo tayari kufanya hivyo. Walitoka kwenye chumba hicho, wakaongozana mpaka kwenye chumba ambacho kwenye viti palikuwa pana ugoko na mageu. Walikuwa wanazunguka kwenye viti vyao huku wakiwa wanazungumza zungumza. Kuingia kwa Macmillan Connett akiwa ameongozana na Tito kuliwafanya kutulia na kurejesha macho yao kwenye skrini kubwa ambayo ilikuwa ipo ukutani. Picha mtu wa kwanza ilikuwa kwenye skrini hiyo, mwanaume mweusi mwenye kipara na ndevu zilizokuwa zimetengeneza O kwenye mdomo wake. Tito alimkataa kwamba sio huyo. Ilikuja picha nyingine ya mwanaume mwenye rangi ya maji ya kunde na macho madogo na ndevu kama mbuzi hivi kwenye kidevu chake. Tito akamkataa mtu huyo. Wakasogeza picha ya tatu na ya mwisho. Tito akasema ni yeye huyo kabla hata hajamtazama zaidi. Magali fungua haraka taarifa za mtu huyo. Walikuwa sahihi kabisa walipohisi kwamba kati ya watu watatu hao mmoja alikuwa anahusika na tukio hilo. Anaitwa Ashirafu Mkora, ni mfanyabiashara mafuta. Pia anamiliki kumbi ya starehe inaitwa AM.
Mara mbili jeshi la polisi limewahi kumuhisi kufanya biashara ya silaha, lakini mara zote mbili walizokuwa wamejaribu kufanya upekuzi kwenye baa yake hakuna walichokipata. Ni mtu mpole sana, usena mabaya yake mengi ameyaficha kwenye kuzungumza kwake taratibu. Nadhani huyu atakuwa ni kituo chetu kizuri sana cha kwanza. Tukishampata yeye tutajua ni namna gani tunasonga mbele zaidi. Mageo akaongea kwa kuzipitia picha na video za mtu huyo kwenye ukurasa wa baa inayoitwa AM. Makimani Koneti aliwaambia vijana wake usiku wa siku hiyo wataenda AM kunywa moja moto moja baridi, kisha wataondoka na mwenye baa. Hiyo nzuri sana. Twende upande wa mtaalamu TXO. Aliendesha gari mpaka kaskazini kabisa mwa jiji la Dazol. Palikuwa na mji mdogo unaitwa Ikolo. Gari lake aliegesha kwenye maegesho ya magari ya mgawa wa Biado. Aliingia kwenye mgawa huo ambao ndio ilikuwa ni sehemu ya kwanza kwa rafiki yake kufanya kazi. Aliagiza ugali kilo 1 na mishikaki 20 ya nyama ya mbuzi. Mwenye biashara alikufa, ila biashara iliendelea kama kawaida. Akiwa hapo alimpigia simu Oxybadus na kumpa location aliyopo. Oxybadus alitoa ahadi ya kufika hapo baada ya nusu saa tu. Akasubiri kwa dakika 10 na oda yake ilikuwa tayari. Wateja wachache sana waliokuwa kwenye mgahawa huo walimshangaa. Ugali ulikuwa ni mkubwa na mishikaki ilikuwa mingi kwa mtu mmoja kukaa hivyo peke yake. Mbele ya taharuki waliokuwa nayo watu hao, TXO alikula ugali huo na mishikaki hiyo yote ndani ya dakika 10 tu. Famasiala nini? Wapo waliocheka na wapo ambao hawakutaka kucheka baada ya kuhisi TXO hakuwa mtu wa kawaida kama wao. Alifanya malipo kisha kama ametoka na kukutana na Oxybadus mlangoni mwa mgahawa huo. Nilizani kwamba umeniita hapa tujumuike kula pamoja. Oxybadus akamuuliza TXO ambaye aliendelea kutoka tu eneo hilo na kumwacha Oxybadus akiwa amesimama mbele ya mlango wa kioo cha mgahawa huo wa kisasa. Kama unahitaji kula, tunaweza kuingia ukapata chakula alafu tukaenda sehemu ambayo nataka tuende. TXO alimjibu mwanamke huyo ambaye alitabasamu kusikia kuna sehemu anataka waende. Ni hapo nataka tuende. Nataka tuende Octagon. Sio mbali kutoka hapa. Kule tunaweza kufanya mazungumzo yetu kwa siri na hakuna mtu ambaye anaweza kuyasikia. Umewahi kufika Octagon? Oxybadus aliuliza swali akionyesha kushangazwa na mtu huyo kumwambia kuhusu Octagon. TXO alitikisa kichwa chake kuonesha ameshawahi kufika huko. Hizi ilikuwa ni habari mpya kwenye masikio ya bibi huyo. Nimeanza kwenda Octagon nikiwa na miaka 17. Mwalimu wangu wa sanaa mapigano alikuwa akinipeleka eneo hilo kutazama namna jinsi watu walivyokuwa wanapeana maumivu. Ni uwanja ambao nautumia kuchota hali ya kujiamini ninapokuwa nataka kwenda kufanya jambo gumu kama ile hapa iliyo mbele yangu. Wewe unaenda kupigana kabisa? TXO aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Oxybadus akacheka na kufurahi. Alitaka kumuona TXO anavyopigana kwenye ulingo huo usiokuwa na sheria. Ulingoni mtu alikuwa anachapika mpaka huruma za mchapaji ndizo zitakazokuwa zimemuokoa. Walikatiza mitaa ya mji huo mpaka walipokuwa wameenda kukuta kibao kilichoandikwa Octagon. Pembeni ya kibao hicho kulikuwa kuna ngazi zilizokuwa zinashuka chini na huko ndiko ulipo ukumbi maarufu wa mchezo wa ngumi haramu. TXO na Oxybadus walikuwa wameungana na watu wachache ambao walikuwa wameshuka huko chini kwa ngazi hizo. Walifika chini na kulipa pesa kwa mzee ambaye alikuwa amekaa kwenye dawati akiwa analindwa na mabouncer wawili. Mzee huyo alishtuka kumwona TXO. Alishindwa kuamini kilichokuwa kinaonekanika kwenye macho yake. Alihisi kijana huyu amewahi kumuona miaka mingi iliyopita. Alichojiuliza ni kwamba inawezekana vipi mtu kubaki kuwa kijana kwa muda wote huo. Ila alimfananisha tu. Mtu huyu aliyefika hapa leo hii hakuwa yule ambaye amewahi kumuona miaka hiyo iliyopita. Waliingia ndani ya Octagon, ilikuwa ni Octagon kweli. Kulikuwa na korido fupi fupi na zenye kona kona nyingi sana. Walitembea kwa dakika 10 mpaka walipofika kwenye ukumbi wenyewe. Ulingo ulikuwa chini na kulikuwa kuna mizunguko 14 ya majukwaa ya kusimama watazamaji. Ulingo huo usiokuwa na vizuizi, pembeni palikuwa na mwanaume mmoja anafanya mazoezi ya kurusha ngumi. Oxybadus akamtazama kwa umakini mtu huyo kisha kama amegeuka kutazama alipokuwa amekaa TXO. Alikuwa ameshaondoka. Oxybadus akainuka haraka sana na kwenda kwenye upande ambao wapiganaji wanajiandaa. Alimkuta TXO akiwa anajifunga bandage kwenye mikono yake. Alisogea karibu yake zaidi na kumnongoneza kitu. Usikubali kupigana na yule mtu pale ulingoni. Sio binadamu wa kawaida. Oxybadus alimwambia TXO ambaye alishtuka sana kusikia hivyo. Walitoka kwenye chumba hicho na kwenda kwenye moja ya kona kuzungumza. Yule sio binadamu, ni nyoka. Akigonga mara moja tu na kufa hapo hapo. Ni komando yule, hivyo hautaweza kumpiga kwa namna yote ile. Unanichanganya. Una maana gani kusema kwamba ni nyoka akinigonga mara moja tunakufa? Anatumia nini kugonga? Bwana, acha maswali yako.
Nenda ukawaambie kwamba huwezi kupanda ulingoni kisha mimi nitakusimulia kuhusu hao watu. TXO akashangaa maneno ya Oxybadus. Alimwacha hapo akimpa ahadi kwamba anaenda kujitoa kwenye pambano hilo kisha atarudi. Oxybadus alikuwa amesubiri kwa dakika 10 mtu hakurudi. Aliamua kwenda kwenye chumba cha maandalizi ya wapiganaji. Alishangaa kukuta nguo na vitu vya TXO vilikuwa viko hapo. Akiwa anajiuliza yupo wapi kijana huyo, alisikia ukumbi ukilipuka kwa shangwe. Haraka alikimbilia ukumbini. Alipofika alishangaa kumuona TXO yupo ulingoni dhidi ya mtu ambaye alijua fika hatoweza kupambana naye. Ni mara pili TXO anadharau maneno ya Oxybadus. Je, nini kitamkuta kijana huyo mkaidi? Hebu tupumzike kidogo msikilizaji mara hapa. Kabla ya pambano hili kali kweli kweli, kisha tutafunua kurasa zinazofuata simulizi yetu watatu wa mwisho kujua ni nani huyo nyoka ambaye yuko ndani ya ulingo. Tunakumbuka watu wanaokwenda kwa jina la Koboko ni wale ambao walikuwa hapo kwenye kikosi cha makomando hatari sana. Na Oxybadus akamwambia kwamba wewe ni komando na hutaweza kuchomoka pale, kigonga tunaenda na maji. Lakini mtaalamu wa kuitwa TXO ameamua kupanda ulingoni kwenda kumuona huyo nyoka na gonga na nini? Si alimuuliza akasema kwamba hajamjibu. Asa nda kwenda kucheka akimgonga na mgonga na kitu gani mpaka afe? Nyoka gani huyo? Basi msikilizaji, tuweke kituo hapa katika sehemu ya tatu fupi tamu ndefu inakera. Tutakuwa na sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri watatu wa mwisho kuendelea na burudani. Mimi director wewe ni msikilizaji George Daktari Sara ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli yenye ladha ya dodo, utamu wa asali. Tupo pamoja katika sehemu ya 4 ndani ya SMX hapo inapatikana sasa hivi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie simulizi kwa uzuri sana. Bye bye mpaka sehemu inayofuata. Ciao.